Naitwa Benson Mungai Karanja, mzaliwa wa Western mnamo mwaka 1988, mahali panaitwa Webuye Lugulu Mission Hospital. I'm the firstborn son. So vile nilizaliwa, being a firstborn son bana, watu wakaona mkono sasa huyu tena it was a struggle. Mama uniambia kulikuwa na a lot of fighting hapo, unajua tu back then wasee education haikukua, people thought maybe I'm a curse nini. So mamangu by the way aliplay a very instrumental part na shosho yangu, wakasema mkono yangu, because they wanted to take me to a surgery waifanye hizo ma artificial whatever. Madhe na shosho wakaruka hiyo story, wakasema mtoi vile amekaa mwacha akae hivyo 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 hivyo. So ndio nikajipata mimi pia hivyo na mkono. I think nilianza kugundua I'm different at around 5 years, ndio nikaanza kuona watu hiyo wanani I calling me all sorts of names. Wengine wananiita kangumi, kamkono, wanyu, majina zote. So I started noticing and then I started like any other ordinary child, nikaanza kuficha, nikaanza sikuwa nataka kuonekana, but mama alikuwa ananiambia, "Toa mkono kwa mfuko." So mamangu hakuwa anataka nishike mkono. By the way, growing up it was very hard, it was very hard, and watu walikuwa wakinichongoa nini nini wanakutana naye, so I turned out nikakuwa bully juu ya mkono ka defense mechanism it turned me to a bully. Mtu akiniangalia hivi, "Mama, ona ule," namkuta koto ila kinini akina mkono kuja hapa koto. So watu walikuwa wananiogopa sana. By the way, it gives me a name. Walikuwa wananiita Saddam. Unajua Saddam Hussein, ule ngori, yeah. By the way, for you to be recognized as a person with disability in Kenya, you need to have registered with the National Council for Persons with Disability. And for you to register with the National Council for Persons with Disability, the first step is to go for a medical assessment test. So unaenda OC, and then daktari ana assess your disability because there are different types of disability, na kuna disability zenye zinapona na kuna zingine zenye haziponi, ni permanent. So daktari ndiye ataangalia, assess, and then akuandikie assessment report. Hiyo report utaipeleka to the ministry, wanapeleka to the Ministry of Health for it to be verified na stamp to get all the necessary signatures and everything, and then inaenda National Council for Persons with Disability. Ni kwa National Council sasa utapewa National Council identity, yani National Persons with Disability identity card. Ni kama hiyo sasa ndio inafanya hiyo ni kama ID ya watu wenye wako na disability. So ukienda mahali ukisema uko na disability unaonyeshana hiyo kadi kuonyeshana National Council inakujua na inakutambua kama na person with disability. You know, some people will like to say that, oh, hakuna kitu yenye watu wenye wako na disability wanafaidika nayo, which is not true. Me, by the way, I've been a beneficiary from different organizations zenye ziko na zinafanya kazi za watu wenye wako na disability. The challenges that I've faced being a person with disability or throughout my journey or my life as a person living with disability or person with disability ni first, kuna hiyo stigma, you know, there's stigma. Kwanza I remember when nilifika sasa ile age ya adolescent, unajua nikaanza kuona madem, nikaanza kuwa attracted to opposite sex. Nilikuwa naekanga mkono kwa mfuko cause mazee mdem akikuona hivi, they already have a perception, they already have like a pali wamekuweka kwa box fulani. Another challenge is maybe when getting jobs, and this is a huge challenge, I know, not just for me, because hata watu wengine nimesikia stori za watu wenye wako na disability, unatengwa sana, unabaguliwa wakati wa unajua kama unatafuta job. Because I remember there was a time I got an advert there. We were to shoot an advert, and it was a A very good advert because it was well paying. Nilikuwa naona, hey, hapa sasa mkuchu inaenda kucheza vile inafaa. So nikatuma mapicha zangu and wale manini wale hiyo agency wakaona picha wakafurahi, so they reached out to my manager, who happens to be my wife. So they talked to her about the nini deal na how much it's going to, hizo tu manini za contract na nini, tukasign, tukafurahi. Mi nikaenda. So ikafika actual day ya shoot bana, nimefika pale mazee mapema nini nini, niko pale hivyo, ule madam vile aliniangalia hivi, aige kwa picha hakuwa ameona mkono, unaona, kwa picha hakuwa ameona mkono yangu. So vile aliniona mkono wa akachange perception, yani akachange tu hata attitude towards, nikaona tu amechange all of a sudden, amekuwa cold. And then akacall sasa my manager, akamwambia, "Hukuniambia huyu ako hivi, huyu model wetu ako hivi na hivi na hivi, so unfortunately hatuwezi mchukua juu sijui ya nini nini." Yeah. So I lost the job mazee, juu tu ya mkono yangu, even before hata wangenipea chance nifanye hiyo job. So juu tu ya mkono, unaona, wakani write off, nikapoteza hiyo job mazee, and ili ni that really got into it, really got to me. Nilifeel vibaya man, unajua, cause anyway, hata sitaki kuongea story juu iliisha, iliisha, but yeah, from kutoka hapo unajua saa nikaona I don't need to ati to change who I am. It's them to accept me for who I am and work with me the way I am. So maybe the problem is not mine, it's them. I'm a communications officer. I'm in charge of communications at Riziki Source. So I connect Riziki Source and what we do and to the public and the mass. So mimi niko pale katikati, I'm like the middleman. So whatever Riziki Source is doing, I just try to put it to the public. Riziki Source is a social enterprise that facilitates the employment for persons with disability. So chenye tunafanya ka Riziki Source, once you have registered with us in our database, so we take your information and you have uploaded your CV there. So we link you with the job yenye unatafuta. For example, wewe ni mwalimu, where you are a teacher and you have a disability and you've registered with Riziki Source. So tukikuwa na vacancy za walimu, we'll go to our database na watu wetu wenye wamejaza kama walimu, we connect them to those jobs. Wanaenda wanafanya kama ni hizo interview, and then if you're successful in the interview, you get a job. There's more to life than just being there feeling sorry for yourself, pity party. There's more to life. Unaweza fanya kitu. Let me tell you, if you God is not, Mungu wetu si, yani God si Idi Amin ati ni dictator, unajua. God haezi kunyima kila kitu, unajua. So for example, if your disability is your hand like mine, I have my legs. So with my legs I can wake up and do something. I have my brain. So with my brain I can put together things and then earn a living. I have so many things, you know, I can do. During this time, because we are living in hard times, they are very difficult times for every one of us, and you can imagine how hard it is for persons with disability. Imagine you are a blind man or you have a visual impairment. So huwezi toka pali uko unless you have a guide by your side. Na huyu guide mwenye uko naye, lazima umshikilie. Unajua, for you to move around, you have to be with your guide hapa kwa hapa. Na social distancing hapo unaona haiwezi work. Imagine if ile tu kujiexpose kwa danger yenye unaweza kuwa umejiweka kwa danger, ama mtu mwenye ako kwa wheelchair and lazima tu ashike frame za wheelchair yake every now and then ndio amove, amejiexpose kwa danger. And what if ule mwenye hana wheelchair? Because kuna watu wenye hawana hata wana wheelchair, so they crawl. So imagine these guys, they have to crawl to water points and these other places where they need to wash their hands and maybe sanitize or just to, you know, to keep themselves safe. Alafu unapata hizo water points zingine ziko juu sana, mtu hawezi fikia. Na huyu mtu, hii ndio maisha yenye anaishi kila siku. Just take a minute and just think about these people. Think about what they go through every single day, the amount of risk they're exposed to on a day-to-day basis.
It's enormous. It's enormous. And in your own small way as a person, in your community, in your estate, at your place of work, in church, in the mosque, or any other place of worship, what are we doing to make these water points accessible, to include persons with disability in the fight against coronavirus? Pale kwa church mazee, ile nini ya kuosha mkono, mtu mwenye ako na disability anaweza ifikia kwa church yenyu? Pale kwa estate, pale mtaa, vile wewe unajikeep safe, uko na mask, uko na sanitizer, umeosha mkono, uko sawa. Hebu fikiria ule mwenye ako na disability, yeye pia ako safe, ako safe against the pandemic, because you know we can only be you, huwezi kuwa safe peke yako useme sasa mimi niko safe na ule neighbor wako ako at risk, pia wewe pia uko at risk somehow. So as much as we are keeping safe, as much as we are fighting against coronavirus, is ani wewe na mimi. So mimi nijikinge na wewe ujikinge, ndio sisi wote tukuwe safe. Wewe ukijikinga peke yako na mimi nijikinga, bado mimi niko na chance ya kuinfect. So mazee, mimi na it's just a cry, a rally call and a cry from my heart. Mazee, we also include persons with disability in this fight against coronavirus. So in your own small way, back at home, at church, in the mosque, at your place of work, in your estate, in whatever place you are, maze, you can do something. Just as you keep yourself, think about persons with disability. What I can tell my persons with disability, you know we are brothers. So at least sisi persons with disability, sisi tushapewa jina. Sisi tunaitwanga persons with disability. So we are brothers, we are together in this. Maze, just like to tell yourself that you are a champion and nothing happens in this world behind God's back. There's a reason for everything to happen the way it has happened, and God has a reason for everything to happen the way it is. Just look at yourself, and for every cloud has a silver lining. Ukiangalia hii cloud hata iko black, kuna place ina shine shine, got a silver lining. So your life also has a silver lining. There's a blessing lying within there somewhere. Just look inside you and be thankful for something. Just be thankful for something. And wake up, you are a warrior, man. You are a champion. Yeah. So mimi nikwambia tu wasee wenye wako na disability, arise and shine, because your glory has come.